Siku moja baada ya uongozi wa Simba na winga Bernard Morrison kupeana mkono kwa heri, Yanga wamemkaribisha mchezaji huyo raia wa Ghana ambaye kabla ya kutoa Msimbazi alitokea kwao. Morrison ambaye mkataba wake na Simba unamalizika mwishoni mwa msimu, lakini tangu juzi ilitangazwa kwamba hatakuwa miongoni mwa wachezaji watakaomalizia mechi zilizobaki za ligi kuu, na hii ni pamoja ya mechi ya juzi ya kombe la Azam dhidi ya Pamba. Miongoni mwa sababu zinazodaiwa kumuondoa kikosini ni mwenendo wa kiwango chake. Sababu ya pili ni kutoroka kambini. Sababu ya tatu ni utovu wa nidhamu. Sababu ya nne ni kuchagua mechi za kucheza, na sababu ya mwisho na ya tano ni kuwa na mawasiliano ya karibu sana na watu wa Yanga. Akizungumza kuhusu hili, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Hersi Said alisema hakuna mchezaji mzuri ambaye hawatatamani kuwa naye kikosini kama alivyo Morrison. Alisema kwenye ligi kuu msimu huu hakuna winga mwenye ubora na uwezo kama Morrison ambaye ameonekana kutofit ndani ya kikosi cha watani zao Simba hadi kuamua kuachana nao. Nimemnukuu huyu Hersi Said amezungumza na kusema kwamba Morrison ni bonge la winga. Nimeona wamemtakia kila lenye heri aendako. Yanga tunamkaribisha aje apumzike tu huku kwetu, wala hatuna shida, alisema Hersi, japo hakutaka kuweka wazi mazungumzo yao na winga huyo kutaka kurejea tena Yanga. Hersi alimkaribisha Morrison katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji uliopigwa uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma na kushinda mabao 2-0 hiyo siku ya jana. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni mengi ambayo yanafichwa kuhusiana na huyu mchezaji Bernard Morrison, aidha ataingia Yanga au sivyo, japokuwa Simba wameshamtakia kila laheri huko aendapo. Basi endelea kufuatilia Kismat kwa habari za kila siku.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.